Na zile project zote ambazo hatujamaliza, nafikiri sasa mumeona contractors wameenda tena kumaliza ili tuje tufungue kabla hatujafika hii mwezi ya 8. Tumemaliza project zile zote ambayo tumeanzisha ili tuweze kuhand over kwa wananchi. Najua wengine wenyu kila wakati tukikuja pale mashinani tunazungumzia mambo ya mabarabara. Ningependa kuwatangazia ya kwamba matinga zetu zinaendelea kufanya hiyo kazi. Pahali ambapo tutafikia, tutahakikisha ya kwamba tumeweka murram na tumeweka barabara kulingana na vile nyinyi mnajua ama mnataka. Najua kuna maandamano imeitishwa tarehe 25 kukumbuka wale ambao watoto wetu tulipoteza mwaka 2 iliyopita. Tunasema pole kwa wale ambao walipoteza maisha. Hata sisi kama hapa kaunti tulipoteza watoto wawili, lakini ningependa kuwaomba kwa heshima kuu ya kwamba maandamano haiwezi saidia. Hapa hii town yetu saa hizi tunashukuru Mungu, watalii wengi watakuwa wakitumia hii town kwenda huko Masai Mara, na tungependa wageni wetu kutoka ng'ambo waone ya kwamba tuko na furugu hapa hii town. Nimefanya kazi miaka 25 kwa serikali, sijawahi ona peaceful demonstration kwa Kenya. Bado sisi kama Afrika hatujajua peaceful demonstration. Peaceful demonstration ni kukuja kurusha mawe kwa polisi na kutupa mawe kwa hizi manyumba. Nawaomba usijaribu tarehe 25 kuja town ya Narok. Town ya Narok watu wako peaceful, wanafanya biashara yao, na hatungependa kuona watu wakiumizwa tena ama kuuliwa tena. Kukumbuka kwa wale ambao wameaga dunia sio kukuja tena kuua wale wengine. Basi inamaanisha leo wengine wakikufa tarehe 25 tena wakuja wafanya anniversary? Hapana. So kwa vijana wetu, Narok is a no-go zone. Hatutaki mtu yote akuja maandamano. Sisi tuko very busy, tunavuna mahindi, ngano hiyo ndio hiyo karibu iwe tayari. Wageni wetu kutoka ng'ambo wanakuja kwenda Masai Mara. Tafadhalini Wakenya, sisi mtuheshimu, kwa sababu tunataka Wakenya wote ambao wanaishi town wanafanya biashara, tusikuje kuleta furugu furugu kidogo, kwa sababu Narok County iko very sensitive. Inaweza anza kama maandamano iwe kitu ingine. Nikihakikisha ajo kinchoo nkopisini peendelea sinche orkasi.
Nimeombwa ya kwamba CEO peke yake na mheshimiwa
Successful candidates to his deputy members who are here. All roads, see the following positions. And they are responsible to their respective governor's nominees, the Speaker of the County Assembly. Pursuant to Section 7 present that arose and the government and move forward. I just wish to do the achieve sector goals. The Chief Officer for Gender and Sports. 121 applicants
in both the public and corporate sectors.
Has been appointed to the position of Youth Affairs, position of Housing, to the positions of chief officers.
As we, with a nominee for Shoyan Kataka to take her oath.
Pashet Nkere was to the swearing in ceremony.
Masinde Muliro University of Science and Technology holds a master's degree in Planning and Management, Bachelor's of Education degree, Diploma in Education Management. He acted as a county secretary and head of public service with an experience of 27 years in public service.
I, Simon Mukwe Sopia, being called on exercise the function of Chief Officer, Narok County, do swear that, except with the authority of the governor, will not directly or indirectly reveal the nature or the content of any business of my duties as a chief officer. So help me God.
I, Susan Wangui Tamo.
Tutengeneze makofi, tushangilie, tushangilie. Asante na hongera.
Douglas Pashin Taine Nkere, being called on to exercise the functions of a Chief Officer of Narok County.
I, Sarah Ibrahim Adan,
Do swear that, except with the authority of the governor as chief officer. So help me God.
Ya makofi jameni. Your
Pookin naaya dukuya. Nimikiata ukabila.
Secrecy, except as may required for
Administration.
The governor's nominees, the Speaker of the County Assembly.
Na familia ya Danson Kairoki Pass ikaribie. Protocol please, let us assist. Haya, tusimame kwa picha hii. Wengine wote tuondoke sasa. Tunataka picha rasmi hapo with all the CEOs. All the CEOs.